Na pamoja na hayo, tufanye ziara, kamati za utekelezaji za wilaya, makata, ingieni mtaani, fanyeni ziara tuwaone. Mnaogopa shoti? Bana, huu ni mwaka wa kazi. Tusiangalie mashoti, sijui fitina, uchonganishi, tuwache vijana wafanye kazi. Kwa sababu hakuna maana ya sisi kuwa wengi, hakuna maana ya kuwa na viongozi kwenye ngazi zote. Hichi chama kimeshiba kwenye muundo wake. Sisi ndio maana tuliwagaragaza kwenye serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, kwa sababu hakuna sehemu hutukuti, tupo. Tumeshiba kwenye muundo wetu kuanzia taifa mpaka kwenye matawi na mashina. Kwa nini tusitumie hiyo hazina ambayo tunayo? Nendeni kamati za utekelezaji kwenye matawi, nendeni mtaani mkafanye kazi. Tunataka kuwaona mkifanya ziara. Na sisi wenye nongwa kama ni viongozi tupunguze nongwa jamani, viongozi. Tuwache vijana wafanye kazi. Sijasema kwamba nongwa ipo. Nimesema kama ipo. Kwa sababu sisi viongozi pia tunajifahamu. Tunajifahamu. Lakini huu ni mwaka wa mapambano. Yaani hatusiwaachie gepu watu wakatutathmini, wakatutafakari. Yaani tunabana hapa hapa, bampa tu bampa, kila asubuhi wanakuta wilaya ya Mkinga, wanakuta wilaya ya Handeni, wanakuta wilaya ya Korogwe, wanakuta wilaya ya Lushoto. Si tu watashindwa kupumua watu. Watu wenyewe kule wana watu wachache tu wa kuongea, kila siku wanaongea. Mimi nikasema yule ni anyway. Maana unaweza kushangaa umekuwa mwenyekiti afu ni mwenyekiti wa press conference na hotuba. Kazi utafanya saa ngapi? Sasa sisi ili tuweze kuziba hiyo mianya, jamani, kwenye makata tuwaone. Tumepata ushindi mkubwa kwenye serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Hatuna sababu ya kurudi nyuma, tusonge mbele. Tujivunie ule ushindi kwa kufanya kazi. Na vijana, huu ndio wakati wa kuonesha wewe ni kijana, umahiri wako, uwezo wako. Mmemsikia Mheshimiwa Rais mwenyewe amesema kwenye sikukuu za sherehe za kuzaliwa kwa CCM kwamba vijana ni hazina ya, vijana ni hazina ya. Inawezekana kuna tunakoelekea huku nadhani inabidi hizi hotuba za viongozi wakishazisema tena zirudie rudiwe kwenye vikao, kwa sababu zile hotuba ndio zinatoa mwelekeo na ndani yake kuna maelekezo ya mambo ya kuzingatiwa na kufanyiwa kazi. Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amesema vijana ndio hazina ya Chama cha Mapinduzi. Tujivunie ujana wetu, tujivunie sisi kuwa hazina kwa kufanya kazi.